Kwamba mmoja miongoni mwa manabii waliopita alimuona mama pembezoni mwa kaburi analia. Wasaalaha an sirri bukaiha faqalat, akamuuliza mama, unalizwa na nini? Mama akaanza kunena, nimemzika mwanangu. Sasa unalia nini? Kullu nafsin dhaiqatul maut, hata wewe utakufa, hata mimi nitakufa. Huzuni basi shukuru. Sema la, kinachoniliza kwamba mwanangu amekufa mdogo sana, mchanga bado, hajaienjoy dunia, hajaiona utamu wake, ameondoka hivi hivi ghafla tu. Nabii akamuuliza mama huyo, kaondoka mchanga, kwani akaondoka na umri gani? Akamwambia 300 sana, ndo kwanza na miaka 300, ndo kwanza mbichi mtoto huyo ana miaka 300 kafa. Hata mimi mamake, angalau mimi ningekuwa nimeshaondoka, mimi nimeshapiga umri. Usishangae kwa sababu watu waliokuwa wamepita kabla yetu walikuwa muammarin, a'maruhum tiwala, walikuwa muammar, umri umri umri, Allah anampa umri mrefu. Ikutoshe Saidina Nuh umri wake miaka 950. Bali kuna baadhi ya ulama muarikhin wanasema hii miaka 950 ndiyo umri aliyoishi katika da'wa. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Maana kuna umri mingine huko wanastadili kwa maneno haya kwamba hii miaka 950 sio ndio umri wake wote, ndio umri aliyoishi na wale watu wake fihim. Ina maana kuna mingine huko inawezekana ni 2000, 5000, you never know. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa umri mrefu basi anasema miaka 300 tu anaondoka hivi hivi. Yule mtume akacheka, anasema ma ra'yuk law qultu laka anna hunaka umma satatarawahu hayatuhum wa a'maruhum ma baina 60 wa 70. Mama, nini rai yako kama nitakwambia kwamba huku kutakuja watu umma umri wao wataishi kati ya miaka 60 na 70? Unaniambiaje nikikwambia hivyo kwamba watakuja watu wataishi miaka 60 na 70? Ni mama akashtuka, unasemaje? Wataishi miaka 60 na 70? Naam, watakuja huko umma umri wao utakuwa ndo huo. Sema bwana ana miaka mingapi? 70. Do, amekula chumvi si haba. Si tunaambiana hivyo? Mashaallah, sijui kama nitafika mimi. Unazungumza hivyo kwamba unamuona jamaa kapiga umri kweli kweli, na ukifika 90 ndio watu wanakufanya maonesho, njoni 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 njoni. Nini? Kuna buda mmoja ana umri wa miaka 95 bwana, yupo mpaka leo. Imekuwa maonyesho kwa sababu umri wako umekuwa mrefu. Basi satatarawahu amaruhum ma baina 60 wa 70, watakuwepo umri watakuwa. Yule mama akamuuliza yule mtume, basi hawa wana bahati moja. Bahati gani? Watamtii Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu umri wao ni mfupi. Kwa kazi yao ni kuchapa kazi tu katika kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Bal aktharuhum usa, aambia sivyo, wengi wao watakuwa watenda dhambi, maasi, wengi wao katika umma huu. Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Asema hii wengi wao watakuwa maasi nao. Akauliza 60 70 wa hal sayabnun, kweli miaka 60 na 70 watajenga hao? Utapata hata mtu nafasi ya kujenga banda lake? Ile mtume akacheka sambia, wao watajenga kuliko nyinyi mnavyo, hivi vyenu ni vibanda tu, mnajenga nini nyinyi? Hawa watakuja kujenga majumba yatakaa karne 3, 4, 5. Mwenyewe anakufa miaka 70 na 60, jumba lake linakaa mpaka linakuja kuwa maonyesho.